Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Tukiwa kwenye juma la mwisho la Shaabani, tukiwa kwenye ukingo wa kuingilia mwezi wa Rajab insha Allahu Taala, ambao twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe mwezi wa Rajab na atubarikie katika Rajab na Shaaban na atufikishe Ramadhani insha Allahu Taala. Ni nini mwezi wa Rajab? Rajab ni mwezi kama miezi mingine, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakhtassu bi rahmatihi man yasha wa kadhalika yakhtassu bi rahmatihi ma yasha. Mwenyezi Mungu humhusisha amtakaye kwa atakacho, na hukihusisha kitu akitakacho kwa atakacho yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rajab ni mwezi mtukufu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adhamahu Allah, Mwenyezi Mungu ameutukuza kuujalia ni katika ile miezi minne ambayo kwamba yajulikana kama ashhurul hurum. Ashhurul hurum, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilipoteremka aya inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika Qur'ani kuwa idadi ya miezi ni 12. Miezi hazizidi 12. Katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshahukumu kwamba miezi ni 12. Kuanzia siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aloumba mbingu na akaumba ardhi, alijalia miezi ni 12. Lakini katika miezi hiyo 12 Mwenyezi Mungu atuambia minha, katika hiyo miezi 12, arba'atun hurum, kuna miezi minne yaitwa ashhurul hurum, yani ni miezi yuadhamu fihi hurumatillah, hutukuzwa tagafu zile za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miezi kama hini. Na ndiyo ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuelezea hiyo miezi mitukufu akatutaka kwa jambo special katika miezi kama hili, yani jambo hasa, jambo kama hilo amewahi kututaka kwamba ama katika siku zote tusilifanye, akatwambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, tahadharini sana, ogopeni sana kuidhulumu nafsi zenu katika miezi kama hiyo. Je, miezi mingine yafaa mtu kuidhulumu? Bila shaka jawabu litakuwa la, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi atwambia, ya ibadi, enyi waja wangu, yula kuwa nyinyi mwaniasi, yula kuwa nyinyi mwanikosea, yula kuwa nyinyi hamutekelezi ibada namna itakiwavyo, lakini mimi bado nahisi kwamba nyinyi ni waja wangu. Na hapa tutapata darsa kubwa sana. Aliye wako akifanya lolote, kumbuka ni wako, usimtenge, simwambie wewe si kijana changu, wewe si ndugu yangu kamwe, wewe una mangapi huyatekelezi kisawasawa kwa Mola wako.
Wewe una mangapi, una taksiri ngapi wazifanya juu ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Lakini bado yeye akwambia ya ibadi, ya unisba, ajitegemeza kwake yeye juu la kuwa wewe una taksiri, juu la kuwa sisi bado hatufanyi yale yatakiwao sawa sawa, juu la kuwa ibada zetu hazijafikiwa mahala patakikanapo. Ikiwa malaika wamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma abadnaka haqqa ibadatik, sisi hatujakuabudu itakiwavyo. Je, mimi na wewe? Lakini juu ya yote Mwenyezi Mungu atufundisha adabu ya kuwa chako ni chako, hata kikawa vipi, jihisi kwamba bado ni chako. Ni makosa sana mtoto wako, mke wako, ndugu yako ukamtenga, na maadamu Mwenyezi Mungu ashakukusanyisha. Ujue hakiwi chenye kuwa ila ni yeye amepanga. Hakuna chagua ndugu, hakuna chagua wazazi, hakuna chagua mtoto. Kwa hiyo ameshakuja, amekuja, mkubali kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndo alokupangia awe ni ndugu yako, awe ni mtoto wako, awe ni mzazi wako, awe ni mke wako. Waona wewe kwa kujichagulia wewe mwenyewe, ni wangapi uliotaka wewe ulitamani waoe hukuweza kuwaoa? Sababu iradatullahi bado haijapita. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia ya ibadi, e mja wangu. Na katika aya nyingine amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Qul ya ibadi alladhina, ibadi, nisba Mwenyezi Mungu akunasibisha kwake yeye. Je, wewe waona sharafu hii ya nisba? Wajua utukufu huu wa kunasibishwa na Mola wako? Au wewe waona kiongozi fulani, rais fulani akisema hawa ndio watu wangu, kiongozi fulani akasema huyu ndiye mtu wangu wa karibu. Mola wako akwambia, e mja wangu, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu mahraman alaykum fala tadhalamu, mimi nimejiharamishia dhulma nafsi yangu, mimi si dhulumu. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, Mwenyezi Mungu hadhulumu kabisa, ni haramu kudhulumu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waja'altuhu mahraman alaykum, na nikaijalia hiyo dhulma ni haramu kwenu nyinyi kudhulumiana. Fala tadhalamu, msidhulumiane. Dhulma ni kitu gani? Ma huwa dhulmu? Adh-dhulmu huwa wad'u shay'i fi ghairi mahallihi, kitu chochote ukakiweka sipo kitakiwapo, tutakwambia wewe umedhulumu. Wewe kama wewe ukenda sivyo kama wewe kama Muislamu wataka uishi maisha namna gani? Ukiishi maisha ambayo kwamba hayatakiwi Muislamu kuishi, tutakwambia wewe waudhulumu Uislamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kudhulumu mimi nimejiharamishia na nimewaharamishia nyinyi msidhulumiane. Ala wajhi al-umumi, in general hatufai kudhulumiana, lakini katika miezi mitukufu hii ni minne, Mwenyezi Mungu akajalia dhulma ni kubwa zaidi katika miezi kama hii ni minne. Miezi kama hii ni minne, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifafanua na akaiweka bayana, akasema thalathatun sardun wa wahidun fardun, mitatu iko pamoja, miezi mitatu iko pamoja imefuatana, na mwezi mmoja umejitenga uko peke yake. Akatwambia Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram, mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne. Hii miezi mitatu iko pamoja ni ashhuril hurum. Hii miezi ni mitukufu, hii miezi ni mitakatifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa wahidun fardun, na mwezi mmoja uko peke yake, wa huwa Rajab, nao ni mwezi wa Rajab. Na zamani ulikijulikana kama Rajabul Asab, Rajab al-Asab, yani Rajab tusabu fihi rahmatillah, ni mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu humimina rehma zake kwa waja wake. Na jahilia kabla ya kuja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ulikuwa ukijulikana mwezi wa Rajab kama Rajabul Asammi. Kanat al-arabu fi samamin anil qitali, Waarabu walikuwa Hawasikii vita katika mwezi kama hunu. Ndio ule mwenye kusema akasema, tamdhi layali wala yadruna iddataha ma lam takun min layali ashhuri lhurumi. Siku hupita watu hawajui siku gani hizi, ila zikiingia ashhuri lhurumi kila mmoja huwa makini. Hey, jamanini, haya sasa hakufai tena vita. Kama ulikuwa una kiswasi na mtu hufai kumpiga, kama mtu amekufanyia baya hufai kulipa baya. Hapo kabla ya Uislamu ilikuwa haijulikani kumwagika damu katika miezi mitukufu kama hini, hasa ukiingia mwezi wa Rajab watu walikiutukuza. Mtu alikuwa hawezi kumuinulia silaha mwenzake. Kwa hiyo mwezi kama hunu tumetakiwa sisi tusizidhulumu nafsi zetu. Dhulma ziko daraja. Wewe ukimdhulumu mtu huwa umefanya ni dhulma. Ukimdhulumu ambaye ni mtu ambaye kwamba ni jamaa yako, dhulma yake ni tofauti na ule mwingine. Ukimdhulumu mwanao ni tofauti na kumdhulumu mwingine. Ukimdhulumu mzee wako ni tofauti kama kumdhulumu mwanao. Ukijidhulumu mwenyewe, hiyo ndio dhulma mbaya zaidi. Lakini dhulma kubwa, inna shirka la dhulmun adhim. Dhulma kubwa ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ajarana Allahu minashirki, Mwenyezi Mungu atukinge na kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii miezi kama hii imeitwa ashhurul hurum li'idhami hurmatiha, kwamba utukufu wake ni mkubwa sana, wa hurmatu dhambi fiha, na kufanya madhambi pia. Yani kheri ukiifanya katika miezi kama hini, ile kheri huwa hubariki sana, huwa kubwa sana. Wakadhalika na madhambi ukiyafanya huwa makubwa zaidi katika miezi kama hini. Falmasiyatu fi hadhihi alashhuri a'zamu min almasiya fi ghairiha, kumuasi Mwenyezi Mungu katika miezi kama hini ni tofauti na kumuasi Mwenyezi Mungu katika miezi mingine. Ingawa mwenye akili hatafautishi miezi, hutofautisha muwezi. Hatafautishi miezi, asemi mwezi kama hunu twaweza kujifanyia, mwezi kama hunu twaweza kusahau, mwezi kama hunu twaweza kuataswala, mwezi kama hunu twaweza kufanya maasi ya kadhaa na kadhaa. Sababu Rabbul ashhuri wahidun, Mola wa miezi yote ni mmoja. Kwa hiyo wewe usiangalie ile miezi tofautianavyo, angalia, je, yeye Mwenyezi Mungu atafautiana katika miezi? Je, wewe Mwenyezi Mungu huwa katika mwezi hunu huwa mkubwa, Mwenyezi Mungu katika miezi kama hini akawa mdogo? Na ndiyo masahaba alipokufa tu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakakumbushana wakawaambiana, man kana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, lakini waman kana yaabudu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Kwa hiyo wewe ikiwa utaishi ni mja wa miezi, ndo pale ikiingia Ramadhani tena haya tayari wataka kuabudu, lakini ikitoka Ramadhani khalas, kwa sababu wewe hukumwabudu Allah, umeiabudu Ramadhani. Ni makosa sana, haifai. Yafaa kutukuza kwamba hunu ni mwezi umetukuzwa, lakini kwamba mimi nitafanya ibada katika mwezi fulani duna fulani, haifai kabisa katika sharia. Itakuwa wewe hujamuelewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hujamkubali Mola wako. Wakubali ile miezi ya Mola wako, lakini hukumkubali yeye Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi na wewe twatarajia insha Allahu Ta'ala kwa Mwenyezi Mungu atufikishe mwezi kama hunu ambao kwamba ni mwezi mtukufu, lakini tulihitajialo tuyue kwamba Mwenyezi Mungu hakimun, una hikma kubwa. Anapochagua kitu hukichagua kwa hikma yake yeye, na si muhimu wewe ujue kuna hikma gani mpaka Mwenyezi Mungu akakichagua kitu kama hichi. Si ubaya kujua, lakini wewe lako wewe Siku zote ukijua kwamba ukishakusikia kwamba Mwenyezi Mungu kuna kitu fulani amekichagua, ni wewe kukipatiliza ili upate ile hikma aloiweka Mwenyezi Mungu katika kile kitu. Ikiwa wewe waamini kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana hikma, na hikma yake akikichagua kitu kwa hikma yake ni manufaa yako wewe, hukufanya wewe kama una akili utafute hali yako katika kile kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekichagua. Vipi utakipatiliza kitu kama hicho? Vipi opportunity kama hiyo wewe kwako wewe utaichukulia kweli ni opportunity, uipe haki yake? Kwa nini Mwenyezi Mungu akitofautishe mwezi huu na utofautishe na mwezi mwingine? Nini nitakiwao mimi katika hii ni tamyizi aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye mwezi kama hunu? Bila shaka Mwenyezi Mungu hakuuchagua ila kuna mambo fulani. Ni mambo gani ambayo kwamba mimi natakiwa niyapate mambo kama hayo? Lakini usiwe ni mwenye kutaaradhi kila siku. Kwa nini? Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini iwe hivyo? Sababu kuna kaida yasema al-uqulu salima asawiya, siku zote zile akili ambazo kwamba ziko sawa sawa, hazina matatizo matatizo, tataamalu maa al-ashyai nafi'a. Sikiza vizuri, hii ni kaida. Siku zote zile akili ambazo kwamba zimekamilika, zimekomaa, zaelewa mambo, siku zote huamiliana na vitu bisurati lintifai, namna gani mimi nitaweza kunufaika nacho kitu kama hichi. Walaisa bisurati li'tiradhi, hakiamiliani kwa sura ya wewe, kwa nini, kwa nini, kwa nini, sio kwa nini. Vipi wewe utaweza kunufaika na holiday kama hini? Mwenye akili akisikia kesho ni holiday, moja kwa moja haendi kwa nini wakatoa kesho? Kwa nini? Kesho ni holiday, vipi mimi hii ni holiday nitaipatiliza katika mambo fulani. Huu ndo mwenye akili. Lakini wewe ukawa kesho ni holiday, umekaa siku nzima, wewe kwa nini bwana wakaileta kesho? Kwa nini wasingeweka mwezi ujao? Kwa nini wakafanya? Kwa nini? Yatakupita wewe mambo. Lakini kama wewe akili yako ilikuwa sawa, kesho ni holiday, mimi vipi holiday kama hii nitaipatiliza? Nikae na familia yangu, nikae na watoto wangu, nijipumzishe, nipunguze kazi za wiki. Huyu ndo mwenye akili. Akili yake huyu imekomaa. Na ndiyo matatizo wengi ya Waislamu leo, wasikia maofa katika dini, badala yeye kupatiliza kuangalia ni ndia gani mimi nitaweza kupatiliza na mimi hapa, yeye mwanzo atakaa, kwa nini kafanya namna hini? Kwa nini ikawa namna hini? Fulani amesema nini kuhusu jambo kama hili? Mpaka ofa ikimmalizikia, wajua mimi nilikuwa sijapata uhakika, lilikuwa hivi na hivi. Sababu wewe hukuamiliana bisurati al-intifa, bal amaltahu bisurati al-i'tiradhi. Wewe kazi yako ni ku'taridhi tu, kupinga, kulaumu, kujadili. La, usiwe namna hiyo. Twataka sisi tufahamu masala mudha'afatul hasanati wa ta'dhimi sayiat. Huku tunaposikia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miezi mitakatifu huongeza hasanati, vipi na wewe utaongeza kufanya? Tunaposikia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miezi mitakatifu madhambi huwa makubwa, vipi utaweza kuyaepuka wewe kufanya madhambi? Hapa ndipo tupahitaji hapo sisi. Sisi hatuhitaji imethubutu vipi au imefanya vipi au kwa nini ikawa ni mwezi hunu, kwa nini isiwe Shabani, Shabani jirani ya Ramadhani, kwa nini iwe ni Rajab? Itakupita Rajab wala huna lolote ulilofanya katika Rajab. Au hukubali wewe takhsisi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu kikichagua kitu, au hupendelei wewe Mwenyezi Mungu akiwapendelea waja wao mambo fulani katika siku fulani. Ule anayeishi akaona siku ni sawa sawa, saa ni sawa sawa, dakika ni sawa sawa, huyu bado hajaelewa Uislamu. Uislamu watafautiana.
Masiku yatafautiana, miezi yatafautiana, saa zatafautiana. Kuna saa wewe kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia leo siku ya Ijumaa, kuna saa Mwenyezi Mungu ameificha saa kama hiyo, hafiki mja katika saa kama hiyo akamuomba Mwenyezi Mungu jambo lolote, ila Mwenyezi Mungu hukujibu. Ni saa tu, ni saa, si siku. Kwenye hii ni siku ya Ijumaa kuna saa. Sasa wewe utasema bwana, saa zote ni sawa sawa, na Mwenyezi Mtume atuambia kuna saa katika siku ya Ijumaa mja haiyafiki saa kama hiyo. Yani wewe ukaipata saa kama hiyo, ukakaa kwenye saa kama hiyo, ukamuomba Mwenyezi Mungu haja yoyote, ila Mwenyezi Mungu hukukidhia. Ni kweli masaa yote ya Ijumaa yafanana na la wa alfu la. Siku ya Ijumaa ni tofauti na siku nyingine. Usiku ni tofauti na mtana. Usiku wapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko mtana. Kwa hiyo wewe ukiwa waishi katika kichwa chako kuona masaa, masiku, miezi ni sawa sawa, twakwambia bado hujaufahamu Uislamu. Rudi uusome Uislamu. Kwa hiyo katika takhsisi zake ambazo kwamba Mwenyezi Mungu huhusisha ni huu mwezi wa Rajab, ambao kwamba insha Allah Taala sisi tuko ukingoni, twahitaji kuhakikisha leo ni 9 wa 20. Je, mwezi umethubutu? Maana kuna watu hawajui mpaka wakiona zitaa zimefungwa na zibendera, kesho mandari, kisha yeye ule ndo atakutupa tabu. Ramadhani imeingia hakuingia, hana mwezi hata mmoja alioiwa kuingia yeye, mpaka zitaa za county, sijui hiyo hiyo county government zikiwekwa ndo ati sasa yeye tena ndo apigao mayowe na kutaka kuthibitisha na kupinga mwezi. Lao tungemuuliza leo mwezi ngapi, ingekuwa hayui kama hakusikia tukiutaya, ambao watu huishi siku zote wao wakaangalia mwezi. Kuna watu mambo yao hayendi mpaka kwa mwezi, si maana kwamba wao hufanya uganga, la, mambo yao hayendi kwa mwezi. Mathalan kama sisi Waamu, watu wa Lamu, kila kitu ni lazima kwa mwezi, kwa sababu huwezi kuteremsha mzigo mpaka ujue leo mwezi ngapi maji yatakuwa yamejaa au yameteremka, ujue ile time. Kuna safari huwezi kusafiri mpaka ujue mwezi, leo mwezi ngapi, nitaondoka saa ngapi, kwa sababu ya maji ya bahari hayabadiliki. Wewe hata ukamwambia mtu leo mwezi 10, yeye atakwambia leo haiwezekani kwa mwezi 10, sababu mwezi 9 ni muauo wa kwanza. Muauo maji huanza kubadilika saa fulani. Kwa nini leo maji hayajabadilika? Sasa wale walioishi kwetu kule watoka sehemu za Lamu na visiwani wayajua vizuri masala kama haya. Wewe mtu wewe uketizia ukuingia garini, ukenda nyumbani, ukenda kazini, ukitoka, kisha kesho wataka kumthibitishia ule na yeye uendeme mwaka mzima uendeme mwezi, wewe yeo wataka kumthibitishia ati kwa kufuata runinga yako. Kwa hiyo insha Allahu Taala ni muhimu kujiandaa kuanzia sasa, ujue mwezi umethibiti, umeonekana vipi. Ingawa huu mwezi haukuwekwa kwa ajili ya masala ya kufunga Ramadhani tu, kuna masala mengi. Kuna eda kumalizika, henda na miezi. Kuna madeni watu kuandikiana. Hii miezi ya kizungu haina hisabu katika sharia, miezi ni hini ya miandamo. Kwa hiyo ukithibiti ni kwamba sisi tunajua twaingia katika moja katika miezi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameitukuza. Huu mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameutukuza, vipi mimi nitautukuza? Kuutukuza kwanza, fala tadhlimu fihinna anfusakum, tusizidhulumu nafsi zetu. Vipi twazidhulumu nafsi zetu? Kudhulumu nafsi zetu ni kutoyafanya yatakiwao. Wewe una mambo hayatakiwi, vipi katika mambo kama hayo? Kuna mambo yatakiwa, vipi wewe katika mambo kama hayo? Je, wakithirisha ibada pale ulipokuwa upo, umepanda juu zaidi au uko pale pale? Twaambiwa kwamba manistawa yaumahu fahuwa maghbunun, ule ambao kwamba siku zake mbili zitalingana, jana na leo, jana na leo zimekuwa sawa sawa, huyo ni maghbunun.
Amepata hasara katika biashara. Ikiwa wafanyibiashara leo kila siku akifunga ile biashara huangalia, jana tuliuza ngapi? 30,000, leo 28,000, kulikoni? Atauliza masala hayapungui 30, kwa nini zile 2,000 tulizopata jana leo tusizipate? Je, wewe katika ibada wajiuliza, jana nilifanya kheri ngapi na leo nimefanya ngapi mpaka sasa? Kwa nini leo nikapunguza? Kwa nini jana nikaongeza? Lakini si muhimu sisi kuzidisha katika kheri, muhimu kuzidisha katika adi, pesa. Pesa ndo muhimu uziwekee hisabu, ama ibada si muhimu. Man istawa yaumahu fahuwa maghbunun wa man kana yaumuhu sharrun min amsihi fahuwa mal'unun. Na yule ambaye kwamba leo ni mbaya kuliko jana, manake jana alikuwa kwenye kheri mashallah, ibada nyingi nyingi, lakini leo hana ibada hata moja. Ona lana, kwa sababu mja atakiwa azidishe kila siku. Kila siku wewe katika kheri, asili na kawaida, jambo lolote ulionalo faida hutaka uzidishe. Kwa nini wewe jana ulifanya ibada leo ukapunguza? Ni maana ile ibada hujaionea ladha yake. Ndio juma lililopita katika swala ya dhuhuri tulielezea hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kutwambia dhaqa ta'amul iman, imani ina tamu kama wewe unavyotamu kwenye wali na kwenye skirimu na kwenye nini na kwenye nini, lakini kwamba wewe hujui tamu ya imani, waona mambo sawa sawa, lakini imani ina tamu, ibada hizi zina tamu, na ukishakuonda tamu yake huwezi tena kuikosa, na tamu yake haina kwenda kupima sukari si ikazidi wala nini, kila ikizidi ni bora zaidi. Ndio Al-Khalifatu Rashid Al-Khamis Umar bin Abdul Aziz alikuwa akisema maneno haya, inna li nafsun kullama dhaqat taqat, mimi nina nafsi kila ikionda hutamani chayu zaidi, kila ikionda, imeonda raka mbili yeo za dhuha wataniengeze, kila ikionda ladha ya ibada huengeza, hutamani zaidi kufanya zaidi. Lakini kwa nini mimi na wewe tubaki pale pale? Sema hapa tosha, tosha kwenye ibada tu, kwenye mali. Kifungua nyumba moya hupanga sasa, kuna na mahala fulani hutoka ziwanda nataka. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, lau kana libni adama wadun min adh-dhahab la tamanna an yakuna lahu wadiyan, binadamu angekuwa una jabali au wangwa, maana wengine na wangwa, wengine hawafahamu kamwe uwanda, yani nikwambie jabali, una jabali la dhahabu, tosha wewe hilo. Akwambia akipata na la pili kama hili mambo dole, akipata la pili atataka la tatu. Wala yamlau fahu illa turab, hakuna itakao kumtosha kinwa chake ila wakati akitiwa mtanga, ukitiwa kaburini. Kutaka zaidi ni katika mambo ya kheri, kutaka zaidi ni katika ibada, kutaka zaidi ni katika fadhaili al-amali. Ama katika dunia tosheka ulionacho, chaweza kuwa ni mtihani. Qalilun tuaddi shukrahu khairun min kathirin la tuaddi shukra, kichache ambao kwamba utaweza kumshukuru Mola wako ni bora kuliko chingi ambacho kwamba hutoweza kumshukuru Mola wako. Ni wangapi walikuwa hawana wakaonekana misikitini waja kabla ya kuadhiniwa, leo wamekuwa wanacho, kimewashughulisha hata na takbiratul ihrami. Takbiratul ihrami hawawezi tena kuipata. Mmoja katika sisi tasema takbiratul ihrami nini? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama safari moja alitoka msikitini akamwona mbadui yualia. Mbadui yani watu wa mashamba, yualia sawa sawa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, unajua kila mmoja kawaida akiona kitu huelezea na moyo wake ulivyo, kila mmoja, hii ni kaida. Safari moja kuna bwana mmoja alimwambia mtu, nitakurudia kile kisa, alimwambia bwana, mimi nitaka nikuhakikishie kwamba Waislamu wengi swala sio first priority. Akamwambia naam. Twende nje ya msikiti, wale watoka msikitini, nitakuhakikishia kwamba swala sio first priority, ulawia kwao si swala, kitu cha kwanza sio swala. Ambia twende.
Kutoka nje ya msikiti akasimama, akipita mtu akamwambia, bwana ndo umeona urafiki yangu leo tatu amelala continuously, moja kwa moja amelala huyu siku tatu hajaamka. Ule akamuuliza hata kula hakuinuka. Umemsikia huyu hamu yake ni nini? Kula. Toka mwingine, bwana huyu rafiki yangu hebu yaingilika akilini, unaambia mimi leo tatu amelala moja kwa moja hata choni hakwenda. Unamsikia huyu hamu yake ni nini? Choni. Akaja mwingine, huu bwana amelala siku tatu hata maji hakuinuka, basi kula. Akaja mwingine yueleze hata kazini hakuweza kwenda. Mpaka wa 10 ndo akamwambia hakusikia mwadhini huyu? Ambia simekwambia mimi. Wote hawa hakuna ulizao swala, hakuna kitu cha kwanza wao, kwa sababu moyoni lilokaa kila mmoja huelezea kilokuwa moyoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona huyu mbadwi akauliza, ana nini walia huyu? Amekosa takbiratul ihrami? Sikia suala la Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani walia miskini, leo sikupata takbiratul ihrami. Mtume alikuwa adhania namna hiyo, fikra yake kwamba Muislamu ahitajia akikosa takbiratul ihrami asikitike. Leo huja pale na akasikia imamu atakuswali, mwanzo ana story atakumaliza. Ule mbadui kusikia namna ile akamwambia jamaa akamwambia, la ya Rasulullah, amekosa ni ngamia wake alikuwa amemfunga hapa, jamaa amemjepa. Usione wewe ukijepewa viatu, watu wakijepewa ngamia swa. Wakati wa Mtume umeingia msikitini, msikini funga ngamia, wewe utuwe kazi yatu hapa, akawahamu ukiswali huku ainukao mwanzo nena hili ndo litujepewa viatu hili. Usipende kuinuka mbele mbele, ufanya watu wakudhania wewe ndo mwizi wa viatu. Ule mbadui kusikia Mtume swalla sallam auliza, mimi nimeona amekosa takbiratul ihrami hulia. Alimwambia, ya Rasulullah, atakbiratul ihrami khairun min ibli? Yani hiyo takbiratul ihrami ni bora kushinda ngamia wangu nilomkosa. Mimi nimekosa ngamia, wewe unaniambia kwamba kosa takbiratul ihrami. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, wa min mil'ul ardi ibila, si bora ngamia wako mmoja. Lau ungekosa ngamia ulimwengu mzima umeangamia, hawawezi kulingana na takbiratul ihrami. Mwezi wa Rajabu inshallah watuingilia, tia nia kuongeza mambo ya khairi, tia nia kukimbia mambo ya shari, na usiate kukithirisha kueta istighfari. Na si makosa. Kuna wengine hukwambia kwa nini watu Rajabu hukithirisha kuleta istighfari? Takhsisi iliyokatazwa katika sharia ni kuhusisha kitu na kukataza mwezi mwingine. Ukanena haifai kuleta istighfari ila Rajabu tu, hapo tutakwambia tuletee dalili. Lakini kukwambia katika Rajabu ukithirisha istighfari si makosa. Makosa ni kukwambia usilete istighfari ila Rajab peke yake, mwezi mwingine lakini kwenye Rajab engeza kuleta istighfari, hiyo si makosa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Walokufa Mwenyezi Mungu awarehemu. Hapa baada ya swala insha Allah taala, ndugu zetu, wazee wetu